Swala hili la mchakato wa masheha. Mchakato wa masheha, namna upatikanaji wake upo kwa mujibu wa sheria, kwamba vipi sheha anapatikana, na sheria inayotuongoza of course ni sheria ile ile namba 8, sheria namba 8 ya tawala za mikoa ya. Kwa hiyo hiyo ndiyo hasa sheria ambayo sisi inatugaidi namna gani sheha anaweza kupatikana. Na kama vile ambavyo sheria tena ikaonyesha namna ya kupatikana baraza la sheha, kwa maana baraza la mashauriano, lakini na katibu wa sheha kwa maana na msaidizi wa sheha pia, kwa mujibu wa utaratibu vipi anaweza kupatikana. Sasa mchakato wa sheha kwa kawaida mpaka sasa sheria inaitaka sheha apatikane kwa kuteuliwa, si kwa kupigiwa kura, kwa sababu actually yule si kiongozi wa kisiasa, ni kiongozi ambaye yeye anatakiwa kusimama kwake. Hatuangalii mtazamo wa kisiasa kwa upande wake kwamba sheha lazima awe anatoka na chama fulani. Ile ni utaratibu wetu ni kwamba anachaguliwa sheha na vigezo vilivyopo, kwa sababu sheria inamtaka sheha atokane na shehia anayohusika, yani hiyo shehia awe ndio anayoishi, ni mkazi wa ile shehia. Lakini kuna vigezo ambavyo watu wengi wanahoji, wakati mwingine wanasema mbona hiki hana? Na kwa mfano sana sana kigezo ambacho mbali ya kuwa raia, lazima awe raia wa Zanzibar, Mzanzibari, lazima awe mkazi, awe na akili timamu, lakini awe mwadilifu, kwa maana awe mtu mwenye mlahaka pia mzuri na watu, kwa sababu kiongozi ni ule kiongozi ambaye tutapata watu kwa wanamsikiliza na wanamheshimu. Sasa hapa wengine huwa anahoji, sasa mbona sheha mmoja anawezekana akawa hapendwi na watu. Wakati mwingine anawezekana sheha akawa anaanza vizuri, lakini kwa sababu nafasi hizo unajua anatoka mtu na mtu. Sasa mtu aliyetoka tu anawezekana bado hakuridhika kutoka kwake, kuondoshwa kwake, akaja mwingine yule yule akainfluence kikundi chake tu, kikawa kinaonesha hicho kwamba kikundi chi bwana msimkubali na nini, yani ana ile influence ya kushawishi. Lakini ukienda ndani ukakuta, na mara nyingi tunatizama namna watu wanavyomkubali vijana, yani makundi yote yale, vijana, kina mama, wazee. Na nikisema vijana, kina mama, ndio kwa sababu ndio makundi makubwa. Tunachohitaji sheha ambaye anakuwa mwakilishi wa watu katika kusaidia na kutanzua changamoto zao. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria ile inatakiwa michakato ya masheha hii inaanza kwenye ngazi hizo za chini huko wilaya, kupitia tuna njia nyingi ambazo tunatumia. Kwanza tunatumia, ukiacha makundi ya watu, taarifa zile zinashuka kwenye jamii kwamba kuna michakato ya masheha, na of course huko tunatakiwa kupata majina yasiyopungua matatu. Ngazi ya wilaya anaweza akaenda majina mengi. Jamii ina nafasi yake fulani, na tuna fulani anafaa fulani, tuna vyombo vyetu ambavyo za kutumia, ukaona da fulani anakubalika, fulani anakubalika, mkapata watu kama watano sita ambao wanakubalika, lakini tukatumia nafasi zetu zile kuona hawa wanakubalika vipi, kama ilivyo serikali utaratibu wake, wanatizama huko watu wanakubalika vipi. Wilaya wanafanya hiyo kazi kupitia mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Ana chombo chake ambacho hicho kinafanya kazi kwa kuchakata hao watu kuwapata. Kwanza chombo kile kumhakikisha huyo mtu mwadilifu, hana maskandal, ni mtu anayekubalika na watu, kwa maana ni ana mlahaka mzuri na watu, ni mtu wa kusolve matatizo, sio mtu wa kusababisha matatizo. Ni mtu ambaye kila akiwa tunampata mtu ambaye ana roho ya kiucha Mungu kwetu sisi katika masuala ya kusuluhisha, manake tunatizama, kwa sababu zikitokea conflict zile aweze kufanya resolution ni rahisi. Huwezi leo unamchagua sheha unamwambia wewe kasimamie jamii, yeye akifika kando wa kwanza Kakupiga kibao, mtandike mtandike na wewe, na yeye anatengeneza vigenge. Lazima tumpate mtu ambaye busara na hekima, na ndio maana mpaka leo sheria bado inamtaka mtu ambaye amepita umri wa miaka at least 40 kwamba awe mtu mzima mwenye busara. Yaani utu uzima kwa sheria sasa bado inatuguide. Tulikuwa tunatamani sana kuona mtu akishamaliza digrii tu uweze kumpa ushehe kwa taasisi nyingine, lakini bado ukiangalia sehemu hii ni nyeti sana, hasa kwa maslahi ya jamii. Kwa mfano, siri, awe mtunza siri. Kweli wako watu wazima ambao wengine wanawezekana wasiweze kutunza siri, lakini wachache sana. Mara nyingi vijana ndo tunakuwa tuna ile mihemko ya kusema kwa mfano leo mtu ashakujia ofisini, sheha, na tatizo moja mbili tatu na mke wangu au na familia yangu, lile tena lisitoke zaidi ya wewe na Mwenyezi Mungu na kwenye meza zako. Kwenye nafasi hizi viongozi tuna wakati mgumu sana, na ndio maana unapowekwa kwenye hizi nafasi unasema ushapevushwa, sababu unatakiwa ukomae. Hata kama mtu huyo mtakosana huko nje, kama kuna changamoto alikueleza ambayo hii kuisema kwake inaweza ikamdhalilisha, basi huo unaweza kuhimili kifua chako. Sasa sifa ya sheha, kuna sifa pale zimetajwa hazipungui 12 zimetajwa pale kwamba sheha au wa namna hiyo, ukiacha kuwa raia, kwanza ni raia, tena awe Mtanzania of course, manake ili uwe Mzanzibari kwanza lazima utakuwa Mtanzania, lakini uwe na mahusiano mema na watu, lakini pia uwe mtu mwadilifu na mtu ambaye yani ni mtu ambaye unaaminika. Sio leo tumekuona una tendency za kuwa wewe ulikuwa kibaka kibaka huko, mnyang'anyi mnyang'anyi, alafu tukakupa usheha. Kwa hiyo vyombo vinafanya kazi kupitia kwenye jamii lile lile. Mnaweza ukakuta tu wewe kwamba mnapimwa watu, jamii inapimwa kupitia vyombo vyetu humo kwenye mitaa, maeneo, maskani tu, watu wakikaa tu kwenye vijiwe vya vijana wanasikia yule bwana sana faa kuwa sheha. Hatudharau ile serikali. Wakati tunafanya uchakato ule kwenye level ya wilaya huko, tunaanza kuna level ya ndani ya huko, ngazi za zile zile sheria, lakini yeye hamwezi kuiona. Inaanza inachakata, ikesha inakuja zake kwenye wilaya. Wilaya kamati za usalama zinachakata zaidi kwenye ngazi ya mkoa. Sasa wao wanaleta kama mapendekezo. Kwa mujibu wa utaratibu, mkuu wa mkoa anaweza kuyakataa yote yale akiona kwamba haya mapendekezo haya na kamati yake ya usalama, lakini kwamba akisema haya hatujajiridhisha. Si aghalabu kutokea utashi kwamba labda huko tunaona kumechaguliwa kwa utashi, kumeletwa majina yao kwa utashi. Wakati mwingine tunaweza tukaagiza yaletwe yote hayo walioyapata wao na sisi tuone. Wakati mwingine tunaweza, lakini si aghalabu sana, kwa sababu na wao ni jamii. Kwa hiyo ikija kwenye ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa usalama ngazi ya mkoa sasa anakuwa ni mkuu wa mkoa. Majina aliyotoka huku kwenye mapendekezo na kamati hiyo yakija huku kwamba tumeona huyu ni mwadilifu, ana uzoefu. Maanake wakati mwingine tunachukua weledi, wakati mwingine hana matatizo ya kiusalama. Kama mtu ana criminal offense, kwa mfano makosa ya jinai, hatuwezi kumchagua sheha kama mtu ana mambo kama hayo, yani ana makesi, yani yeye huko mitaani ndo muuza ardhi, yeye mitaani migogoro migogoro, yani yeye huko nini, huyo hawezi. Na kama ikitokea kwamba huyo kaenda mpaka kafika kwenye ngazi yetu, bahati mbaya vyombo vya chini kule wamekwenda na wao hawakuona kwa bahati mbaya tu, bado kwa mujibu wa utaratibu, mkuu wa mkoa kupitia kamati yake ya usalama wanaweza hilo jina wakalitengua hata siku ya pili. Lakini ikifika ngazi hapo sasa, kwa mujibu wa ile sheria, mkuu wa mkoa sasa ndiye anayeteua sheha, kwamba huyo sheha sasa unakuta ameteuliwa. Isipokuwa sasa kwa kuwa sheha sasa ana pillars zake, zile pillars zile zipo nazo kwa mujibu wa sheria, ikiwemo mfano msaidizi wa sheha kule wakiita naibu sheha, wengine wanaita, lakini kuna na ule katibu wa sheha ambaye bado haijawa implemented. Kuna yule ambaye yeye level yake alitakiwa angalau asipungue kidato cha 4 imewekwa, lakini bado haijaanza ile ku apply.
Lakini tukichukua huu naibu sheha, naibu sheha kwa mujibu wa utaratibu ndani ya baraza la mashauriano la sheha ambalo halitopungua watu 14, halitapungua watu 14, yeye anatakiwa kuteuliwa miongoni mwa baraza lile, watapeleka mapendekezo, yule sheha atapeleka watu wake, mmoja atateuliwa na mkuu wa wilaya pale kushika nafasi ya kumsaidia yule kama ni naibu sheha. Lakini huo hasa naweza kusema ndio mchakato unavyoenda kwa urahisi. Tunatumia nguvu, tunatumia nini kubwa kuhakikisha kwamba anayekaa ni mtu mtambuka, yani ni mtu ambaye asidiscriminate matabaka ndani ya jamii. Apatikane mtu ambaye iwe mtu wa chama chochote anaweza kuinteract naye, awe mtu wa dini yoyote awe anaweza kuinteract naye, jinsia na rika yoyote awe anaweza, akiendewa ni mtu wa kusolve na kutatua matatizo na changamoto za wananchi.